Kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema uliotamka umepokea kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Leo tuna somo ambalo Mungu ameruhusu nisikie, na ninaomba ulisikilize kwa makini. Kutoka kwenye majaribu unayopitia, majaribu yanayokufanya kila mara, majaribu yanayokufuatilia kila wakati, majaribu yanayokusogelea kila itwapo leo. Sema amina, bariki. Leo usikilize vizuri, kwa kuwa leo hatima ambayo Mungu anaenda kuishughulikia katika maisha yako, na Mungu amekusudia watu wake hapa kwa ajili ya hili neno. Kwa hiyo ukiona neno limesogea kwako likakugusa, ujue umekusudiwa, na uwe tayari kupokea, na uwe tayari kufunguliwa, na uwe tayari kubarikiwa, na uwe tayari kuinuka. Sema, e Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wako ndani yangu majira haya. Ninaomba ukanisaidie, ninaomba ukaniwezeshe. Sema amina kubwa kabisa. Uko tayari kutoka kwenye majaribio? Mungu akusaidie siku ya leo. Kwa hiyo uelewe, kuna vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara. Kila wakati unakaribia kufanikiwa, kila wakati unakaribia kupona, kila wakati unakaribia kuajiriwa, au wakati mwingine uko ndani ya ajira kabisa na kuna mambo yanakutokea. Ukishapata kazi, kuna vitu vinatokea, unaiacha. Kikitokea hichi kinatokea, unaacha. Ni mambo mengi, na yale majaribio huwa yana makusudi yake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema, Bwana Yesu nisaidie leo na uniwezeshe. Kwa hiyo leo Mungu kuna watu amewakusudia, anahitaji abadilishe maisha yako, hivyo vinavyokutokea kila unapokaribia kupata jambo jema au uko ndani ya jambo jema, unashushwa, unarudi katika hatima yako ile. Mungu aweze kukusaidia leo na kukuponya. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu niponye leo. Amen. Wewe mama pale, kabla sijaendelea, simama. Wewe unakaa wapi? Eh? Hapo hapo alipo. Unakaa wapi? Mambo yuko.
Yuko nyumbani.
Sasa sikiliza, nenda pale unapoishi sasa hivi tunapozungumza. Si amekuwa akilia sana usiku, muda mwingi sana analia usiku.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa wakati tunaomba, tunaona kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya pale nyumbani kwako.
Amina.
Na vitu kila ikifika saa 6, saa 7 kuendelea, vinatokea vinaleta shida sana kwa mtoto, vinapenya kwenye ukuta, lakini tunapoomba Yesu anasema kuna jambo amelifanya kwako sasa hivi.
Amina. Ndiyo.
Hapo hapo unapoishi. Alafu ninamwomba wewe mjukuu naye, kwa tunaona pia hatima yake imekuwa kidogo sana,
Amina.
yaani ni siku za kuhesabika. Mungu aweze kusaidia leo.
Amina.
Umeelewa?
Ndiyo.
Uende pale nyumbani kwako, utaona utakutana na tukio la ajabu wakati tunaomba sasa hivi.
Amina.
Kama unashikiliwa na nguvu za giza, ukija hapa Mungu anakuponya saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Wewe unaona ni watoto wanalia usiku, wanahangaika usiku, hawalali usiku, majira ikifika, lakini Mungu anasema ndani ya nyumba zao kuna wajomba kaka na mahayawani wako huko. Nisomee lile andiko kabla sijaenda, ili uelewe unaishi na vitu gani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofika hapa, kama Mungu anaongoza juu yako na shida ambayo unapitia ni nguvu za uovu, Yesu ananituma anakusaidia hapo kwa hapo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo kabisa na yanafanyika, na Mungu aliagiza. Kuna mambo watu Tunaishi nayo, tunakaa nayo kwenye familia zetu. Tamani sana kuja ukiwa umejikamilisha mbele za Mungu na Mungu asifanye jambo. Hebu soma pale kuhani kama unapapata, uelewe namna shetani anavyotesa watu. Kuna mtu tu anaweza akaamua kuifanya nyumba ikawa ya watu. Inapofika saa 8 usiku unashangaa tu ni mume na mke ni wanazozana vitu ambavyo havieleweki. Saa 8 watu wamepumzika, ili mradi tu kuikicha wawe wameharibu kila namna ya mipango yao ya siku na baraka za nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kwenye muda wake unapofika, anaingia kucheza na maisha yako. Mungu na wewe aende akakusaidia leo. Sema amina, ubarikiwe. Sikiliza anasema, soma pale.
Nitasoma Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 29 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena katika vitu vile vitambaavyo
Unasikia tena katika vile vitu vinavyotambaa. Sikiliza vizuri.
Vitambaavyo juu ya nchi, hivi ni najisi kwenu: Kicheche na panya na mjomba kaka kwa aina zake.
Hivi ni najisi kwenu. Na mjomba kaka Kwa aina zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Emsema, e Bwana Yesu, kila kilicho najisi ndani ya nchi, ndani ya familia hakina mamlaka kuanzia sasa. Yesu nisaidie. Sema amina sana. Kuna muda Mungu anasubiri uje mbio kwake ili aweze kukuondolea shida ambayo unapitia kwenye maisha yako. Adui kuna jambo lake amekupangia na Mungu kuna jambo lake amekupangia. Kuna maisha ambayo unaishi unayaona ndivyo sivyo, usikubali yakakamata fahamu zako. Wewe ni mwanadamu ambaye Mungu amekuruhusu uwe chini ya jua hili ili umwabudu na kumtukuza. Kuna vitu ambavyo sio rafiki, ambavyo vinakuletea ugumu kwenye maisha yako, ili usiweze kutafuta uso wa Mungu, ili waendelee kukukandamiza na kukuonea. Mtu yeyote anayepatwa na majaribu, lile jaribu linakuja kwa kusudi la kuua kiroho chake ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vitakuletea uzito. Usitamani yaliyo ya Mungu na wewe ni mcha Mungu. Usifikirie yaliyo ya Mungu na wewe ni mtu ambaye Mungu amekuumba na ameruhusu uwepo wako wewe kuwa hapa. Ogopa sana mtu ambaye haelewi yaliyo ya Mungu, haendi kanisani au haendi kanisani kutokana na hofu zake za kimaisha. Uelewe kabisa huyo mtu yuko kwenye shimo, hakuna mtu wa kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kushinda majaribu ya maisha unayopitia kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye mipango yako. Njia rahisi ambayo adui anaua uzima au uhai wa Mungu ndani yako ni kukusukuma uanguke katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hayupo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Mshale wa mchawi unaweza ukapiga ukakupiga, changamoto yote inaweza ikakupata, shambulizi lolote linaweza likakupata, kwa sababu uzima wa Mungu ndani yako umekufa. Unakuwa ni mzoefu wa kuanguka katika majaribu kila itwapo leo, kwa sababu uzima wa Mungu ndani yako haupotei. Sema amina, ubarikiwe sana. Moja ya njia ambayo adui anaua uzima wa Mungu ndani yako ni kufanikiwa kukuingiza kila saa katika shida, kila saa katika matatizo, kila saa katika majaribu. Inatoka hii anaingiza hii. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Kuna watu wananielewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu huna kinga ya Mungu ndani yako. Huna chochote ambacho kinaweza kikazuia mshale wa adui usipenye ndani yako. Umeishi katika dunia ya Mungu ukijimwamba fai, ukasahau kwamba kuna Mungu wa dunia hii aitwaye Shetani. Amepanga kusudio baya katika maisha yako. Jaribu sio dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Elewa hilo, jaribu sio dhambi hata kidogo, ila kuanguka kwenye jaribu ndio dhambi. Jaribu sio dhambi, ila unapoanguka kwenye jaribio ndio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeanguka mara ya kwanza, haijalishi umeanguka mara ya pili, kuna kitu kinakufa ndani yako. Jaribio la kwanza linapokuja ndani yako linapiga kitu, mara ya pili linaua kitu cha Mungu ndani yako, linakuja mara ya tatu linazimisha kitu cha Mungu ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Haijalishi jaribio limekuja mara ngapi, lengo lake ni kuua cha Mungu ndani yako, kukatisha tamaa kabisa kama Mungu yupo kwenye maisha yako. Nisikilize kwa makini, kila unapoanguka katika jaribio kuna kitu kinakufa ndani yako, iwe ni jaribio la kifedha, iwe ni jaribio la kiroho, iwe ni jaribio la kihisia. Kila unapoanguka kwenye jaribu kuna kitu kimekufa ndani yako, kila kitu kinateketea ndani yako, kuna kitu kinaondolewa ndani yako, kuna kitu kinawekwa pembeni na wewe kabisa. Tajiri mkubwa wa kimwili lazima uwe na chanzo cha Mungu, na chanzo cha Mungu ni lazima akupe fedha, anayosema fedha ni jawabu la mambo yote. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri sana. Kama unanielewa vizuri, punga mikono yako. Sasa adui akitaka kuua uwezo huo, anakusukuma katika jaribu. Aidha utajipatia hela zisizo za kwako. Haleluya! Mwisho wa siku uwezo wako wa kupata hela umekufa kabisa. Ndio maana unaona mtu aliyezoea kuiba hela, mtu aliyezoea kutafuta hela zake kwa zina, kwa hila, akipata kufukuzwa kazi au kuachishwa kazi, akija nje ya kazi yake hawezi kupata hiyo hela tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu lifestyle yake ilikuwa ana uwezo yeye wa kuiba fedha tu pekee. Epusha na kila jaribio ambalo limeua ile thamani yako. Kuna watu majaribu yakitokea ndani yao yanaua nyota ya mafanikio ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kila akienda anakuwa ni mtu wa kukataliwa. Kwa nini? Kile kitu chake cha kukubalika kilishaulishwa na kitu ambacho anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hata ukimpa mtaji mtu ambaye alizoea kuiba hela, kupata njia zake za mkato wa kutafuta hela halali ulishauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kila jaribu linalosogea kwenye maisha yako, kuna kitu linaua ndani yako, kila kitu linashikilia ndani yako, kuna kitu linazuia ndani yako. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina, ubarikiwe sana. Katika jaribu la uzinzi, uwezo wako wa kutunza ndoa utakuwa haupo. Kama wewe ni mwanandoa, jaribu la uzinzi likaingia katika maisha, uwezo wako wa kutunza ndoa utakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta hauwezi ukakaa na mume wala hauwezi ukakaa na mke. Kwa hiyo unapoanguka katika jaribio, kuna kitu ndani yako kinakufa. Aidha mahusiano yako na Mungu yanakufa kulingana na matatizo unayopitia au kulingana na jaribu unalopitia. Kupata jaribu sio dhambi, ila kuangukia kwenye jaribu ndio dhambi. Sema amina, ubarikiwe. Ya, ile sura ya 10 na mstari wake ule wa 38, tusome pale mtomo. Hebu sema, "Ee Bwana Yesu." Hebu rudia tena kwa sauti, sema, "Ee Bwana Yesu, chochote kilichouliwa ndani yangu na jaribu leo, Yesu ukaniwezeshe kiweze kutokea." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwombaji hapo, lakini kuna kitu kilishauliwa ndani yako kutokana na vitu ambavyo unapitia. Alafu bahati mbaya sana hauwezi kupata matokeo kwa sababu huombi tena katika ile nafasi ambayo unatakiwa uombe. Mtu wa namna hii anatakiwa asikilize sana neno ili aweze kufufuliwa kiroho chake tena cha mafanikio ambacho tayari kilishauliwa kutokana na majaribu ambayo anakutana nayo mara kwa mara katika maisha yake. Mungu akusaidie na familia yako. Leo nataka tufufue vilivyouliwa na majaribu katika maisha.
Kile ambacho Mungu alikuumbia leo kitokee. Kuna watu wakati wa majaribu yao wanauliwa vitu vyao kabisa muhimu. Alikuwa ni msomi mzuri, kile kitu kinapigwa, kinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda wowote akienda sehemu yoyote, kulingana na kile kitu ambacho kimeshakufa ndani yake, yeye yule mtu wa nyuma yuko ndani yake atampeleka mahali kwa kumwaminisha jinsi anavyoamini, lakini automatically kabisa kile kitu cha msingi kabisa kilishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawezi akapata nuru yoyote katika mazingira yoyote, kwa sababu ya jaribu ambalo lilikuja kwenye maisha yake likaua cha kwake cha kweli, likaua kabisa. Sema amina, bariki Yesu makofi ya Mungu. Pigia Yesu makofi ya Mungu. Wewe ukitaka angalia jinsi ulivyokata tamaa kwa ile biashara ambayo ulikuwa unaifanya. Angalia jinsi ulivyokata tamaa kwa yule mume au yule mke ambaye ulikuwa naye. Halafu jiangalie jinsi ulivyokata tamaa juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Hauna tena nafasi ya kuzungumza nao, hauna tena nafasi ya kuwasogea, kwa sababu kila mara kwa mara shetani anapokuletea jaribu anaua kile kitu cha muhimu juu ya watoto wako, kile kitu cha muhimu juu ya mume wako, kile kitu cha muhimu juu ya kazi yako. Kwa hiyo akishakikamata kile, unakata tamaa, unaanza kusema Mungu tunamwachia yeye, watajijua wenyewe. Kwa hiyo unakuta tayari kile kilicho hai ndani yako kilishauliwa na shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu sijui wananielewa vizuri. Mungu anakusudia leo kuinuka upya, ukasimame kama baba ndani ya familia, ukasimame kama mama ndani ya familia, ukasimame kama mfanyabiashara ndani ya biashara yako. Sema amina, barikiwa. Sema chochote kilichokuja mbele yangu ili kuua misimamo yangu ya kiroho kwa damu ya Yesu, leo nakitoa, leo nakiangamiza, leo nakitawanya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, barikiwa. Mshahara wataanza kwa bidii sana. Sema amina, barikiwa. Yaani watapata nguvu sio ya kawaida, kwa sababu kuna vitu Yesu ataviweka upya. Uko tayari unanielewa? Kuna wakati shetani aliua kiroho cha biashara yako kutokana na lile jaribu ambalo lilikuja likaua cha Mungu alichokuumba, ukaingiza roho ya huzuni na kukata tamaa, ukaichukia ile biashara. Kuna mtu sijui ananielewa, na mtu ninamgusa neno hili, Mungu anaenda kukubariki. Sema amina, barikiwa. Na kwa sababu hiyo, kila ukifanya biashara inakufa, kila ukifanya biashara ina matokeo, kila ukifanya biashara haiendi, kwa sababu jaribu limeua kiroho chako. Leo Mungu arudishe nafasi yako. Leo Mungu akuinue tena. Leo Mungu akupe kuanza tena. Leo Mungu akupe msimamo tena. Naongea na hao watu na wapokee hiyo miujiza. Kama ulikuwa na nyota ya biashara ikafa, nasema ifufuke, uchelewa ifufuke kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wanaelewa vizuri, kuna kitu Mungu anaenda kuweka katika maisha. Ndio, kila jaribu linapokuja kwenye maisha yako linaondoa picha halisi kabisa ya uhai wa kile unachokifanya. Osha Yesu. Soma pale, soma pale.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 10 na mstari wake wa 38 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, Haina furaha naye.
Amina.
Unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa majaribu yako yanapoingia, haitakiwi kusitasita, haitakiwi kurudi nyuma, haitakiwi kuruhusu kile cha ndani kufa. Lengo la shetani kukupitisha kwenye majaribu ni kuua kile unachokiamini ndani yako. Sema amina, ubariki sana. Na kukufanya mnyonge.
Anasema Mungu anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno kusitasita maanake kurudi nyuma, yani haikuwa ni mtu ambaye hawezi akasimama ashinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi ukasimama ushinde, hauwezi ukasimama ukapiga hatua, hauwezi ukasimama ukaendelee. Umekuwa ni mtu wa kusitasita na ukarudi nyuma. Kila unapopata jaribu unarudi nyuma. Anasema moyo wake hauna furaha naye huyo mtu. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Anaweka wazi kabisa, yoyote anayepata majaribu akasitasita na akarudi nyuma, moyo wa Bwana hauna imani naye huyo mtu. Sema amina, ubariki sana. Sema amina, ubariki sana. Yaani mkono wa Mungu, neema za Mungu zote zinakuwa hazina nafasi na wewe. Msaada wa Mungu unakuwa hauna nafasi na wewe. Huruma ya Mungu inakuwa haina nafasi na wewe, kwa sababu umekuwa ni mtu wa kurudi nyuma au kusitasita. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo mojawapo ya njia ya adui akaua ule uzima wa Mungu ndani yako, ule uwezo wa Mungu ndani yako. Biblia inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Sema amina, ubariki. Kuna watu wananielewa masaa haya. Kwa hiyo kinachotakiwa, kila jaribu unalopitia, hakikisha unasimama imara na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wananielewa vizuri. Usiwe na namna ya kusitasita. Mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vitu unapitia katika maisha yako ukawa unasitasita, uelewe kabisa lengo la shetani mbele ya maisha yako ni kuua kile cha Mungu alichokiweka ndani yako, ni kuua ule msimamo ambao uko ndani yako. Na ukishapatikana kwa namna hii, uelewe kabisa hakuna kitu kitakachotokea tena katika maisha yako. Lakini unashangaa umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, lakini kwa sababu ya kuanguka mara kwa mara katika majaribu, yule aliye ndani yako ameshindwa kukusaidia. Kwa hiyo kila unapoanguka katika jaribu, kuna kitu kinakufa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona watu wengi wananena kwa lugha, lakini hakuna matokeo yanatokea katika maisha yao. Yaani jinsi lugha yake anayoinena ni tofauti na maisha yake anayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeuliwa na shetani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ulipo kuna majaribu mengi yamekutokea mara kwa mara mbele yako, mpaka umekuwa na moyo wa uchungu, mpaka umekuwa na moyo wa kukata tamaa. Hilo ndilo kusudi la shetani ambalo alikuwa analitaka kulifanya kwenye maisha yako, kuua ule uwezo wako, ule uhusiano wako, ule ukaribu wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu mwenye msimamo, anahitaji mtu ambaye hana roho ya kusitasita. Kusitasita ni kifo na kusitasita ni hofu. Sema amina na utabarikiwa. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, kila jaribio la shetani alilolituma kwenye maisha yangu leo halina nafasi, leo halina nafasi, leo halina nafasi, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kile kilichouliwa ndani yangu leo kinafufuka tena, leo kinaonekana tena, leo kinatokea tena, leo kinawezekana tena. Naongea na hao watu hapa, sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo kinaonekana tena, kinafufuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Hujaelewa, hujaelewa. Yule aliye ndani yako ameshindwa kusaidia, ameshaondoka pamoja na kunena kwako kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu hayupo ndani. Nisome kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Tusome
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mstari wa 14 na wa 15. Turudie tena.
Nitasoma waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari.
Mstari wa 14 na wa 15, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini kila mmoja
Unasikia? Ehe.
hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Kila mmoja anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
Huku akivutwa na kudanganywa.
Mstari wa 15 na wa mwisho.
Ndiyo.
Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba
Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa
na ile dhambi ikisha komaa Inazaa mauti.
huzaa mauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribio ni adui anatumia tamaa zako, anatafuta tamaa zako, anazitumia kukuangusha. Kwa hiyo akigundua una tamaa ya pesa, atakuangusha kwenye pesa. Sema amina, ubarikiwe. Akigundua una tamaa ya wanaume au wanawake, atatumia hiyo kukuangusha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu akusaidie. Akigundua una tamaa ya sifa, atatumia kiburi, lazima atatengeneza mazingira ya watu kukusifu sana, uanguke. Kuna watu wanaelewa vizuri. Inatakiwa ujue jinsi ya kusimamia maisha yako, na moja ya njia ya kusimamia maisha yako ni kujua udhaifu wako uko wapi. Usipojua udhaifu wako mahali ulipo, utashindwa namna ya kusimamia maisha yako, na usipotaka kuelewa mahali udhaifu wako umesimama, hautataka kuelewa uwezo wa Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa mapema. Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe ujue ni nini ambacho kinakusukuma. Nisikilize vizuri. Kuua kitu cha Mungu ndani yako. Kwa hiyo kila jaribu ambalo unapitia, kuna kitu kinakufa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Mungu anayekujaribu. Utashangaa shetani moja kwa moja yeye anakusoma. Sio Mungu anayetaka upite kwenye majaribu. Sio Mungu anayetaka uanguke kwenye majaribu. Sio Mungu anayetaka udumu kwenye majaribu. Sema, ee Bwana Yesu, yoyote yule anayenisukuma kwenye majaribu leo leo ananiachia kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kuna watu wanategemea kila itwapo leo kusukuma mateso kwenye maisha yako, kusukuma mambo magumu kwenye maisha yako, ili mradi tu uhusiano wako na Mungu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi tu ahadi zako na Mungu zife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Sema nakataa leo. Sema nakataa leo. Chochote ambacho kinanisukuma kuangukia magonjwa kila itwapo leo, sema nakataa leo. Chochote ambacho kinanisukuma kuangukia matatizo kwa jina la Yesu kinazuiwa leo. Hebu sema amina yenye nguvu. Watu wanaelewa vizuri sana. Mungu anaenda kukuondolea majaribu. Njoo. Sema amina, bariki. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu niongoze. Sema chochote kile kinachonisababishia kupitia majaribu, ninaomba Yesu niongoze. Umekuja na nani? Nenda. Eh? Mbona haupo? Unaelewa? Sikiliza.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena ubarikiwe. Mungu akusaidie kuepuka majaribu. Sio Mungu anakujaribu, sio Mungu anayeruhusu jaribu, sio Mungu anayekuletea majaribu mbele yako. Ninaomba unielewe vizuri uliyekaa kwenye kiti hichi. Ukijitambua vizuri hapo ulipokaa na ukanisikiliza kwa makini, kuna uponyaji ndani yako, kuna baraka ndani yako, kuna uzima ndani yako. Achilia moyo wako uelewe hichi kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio Mungu anayeruhusu majaribu, sio Mungu anayekujaribu kwenye ile ndoa yako, sio Mungu anayekujaribu kwa watoto wako, sio Mungu anayekujaribu kwenye kazi yako. Kuna jaribu linakuja kwenye maisha yako kwa kusudi la kuua baraka za Mungu ndani yako, ya kuua cha Mungu ndani yako. Sema amina, bariki. Anagundua huyu fulani anapenda sana kusifiwa, kwa hiyo atatunza au atawekeza kikosi cha sifa, watakusifu, na kwa sababu unapenda sifa atakudondosha kwenye kile kikosi cha sifa ambacho atakutengenezea, labda ni kanisani, labda ni kwenye ofisi, labda ni kwenye jamii, labda kwenye kazi. Kwa sababu wewe ni mtu wa sifa, atakutengenezea kikosi kile cha sifa, kiwe kinakusifu kabla hujaongea. Unasifiwa mtu kabla hujazungumza chochote. Nisikilize, usisome tu Biblia imradi inatakiwa usome Biblia. Inatakiwa usome Biblia ili kudhibiti madhaifu yako, ili kuelewa madhaifu yako. Pasipo kuziba mianya ya madhaifu ambayo uko nayo, ni rahisi kila itwapo leo kuanguka kwenye matatizo. Soma Biblia ujue madhaifu yako yako wapi. Uweze kusoma, alafu mwisho wa siku bado kuna malango yanatokana na wewe mwenyewe, unaleta vita kwenye maisha. Lakini soma Biblia ili kujua madhaifu ya maisha yako yanatokea wapi, udhaifu wako uko wapi. Soma Biblia ili kuziba udhaifu ambao uko nao wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wanaelewa vizuri. Kuna waombaji wazuri, lakini sio wazuri katika kusoma Biblia. Wao wanajua kuomba, lakini hawajui misingi ya maandiko matakatifu. Kuna waimbaji wazuri, lakini hawajui misingi ya Biblia. Kuna watumishi hawajui kuipitia Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Biblia unagundua sehemu ya udhaifu wako uko wapi, na unaziba mianya ya udhaifu wako kupitia maandiko unayoyasoma. Jaribu limekuwa kubwa, lakini haujafa uzikwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unatembea, kuna kitu kimekufa. Kimwili uko hai, kimwili unaonekana, ila jaribu limekuja, haujafa, haujazikwa, lakini unatembea, uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna vitu tayari vimekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unaenda lakini kuna misingi ya Mungu imeshakufa ndani yako. Haujafa ukazikwa kimwili, haujafa kabisa ukazikwa kimwili, uko hai, lakini unaenda, kuna vitu vimekufa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yako yamekufa, kipawa chako kimekufa, uimbaji wako mzuri na sauti nzuri, lakini kipawa chako kimekufa ndani yako, hauna ushawishi tena. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sio kwamba hawakuoni, wanakuona, lakini kuna kitu kimekufa ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna jaribu limekuja katika maisha yako, Ni kibali, una kibali. Kuna watu wanaelewa. Utaitwa mwanamke lakini utaitwa mke, sababu huna kibali tena cha kuitwa mke. Kimekufa ndani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Fufuka ndani yako, kuna watu watatokea, watakuona uko hai tena, watakushirikisha mambo yao, kwa sababu kuna jambo linainuliwa tena. Sema amina, ubarikiwe. Yeyote anayemfuata Yesu kwa uaminifu huwa anamwekea kile ambacho alikuwa hana. Sema amina, ubarikiwe. Leo Yesu akupe kile ambacho ulikuwa huna. Leo Yesu akuwekee kile ambacho ulikuwa huna, ulikuwa haunacho kwenye biashara yako, akuwekee. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuziba mianya ya udhaifu ambao uko nao. Lazima uelewe hiyo Biblia ili uweze kuziba mianya ya udhaifu ambayo uko nayo. Usisome tu ili mradi Biblia unaisoma. Na watu wengi wanapenda kusoma Biblia kwenye vipengele ambavyo vinawahusu wao, vya ushindi na matokeo, vya kung'oa na kuona. Hawataki kumtafuta Mungu kwa mapana, wajue ni wapi wanapokosea. Yeye akipata shida tu anaigeuzia Biblia kwenye eneo la kusaidika. Sema amina, ubariki. Na matokeo yake anaomba, lakini anaona hapati matokeo. Kwa nini? Amerukia juu pasipo kuanza na misingi. Mungu unaponya, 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 ndio ninaponya. Umepata mafunuo ya mimi kukuponya? Sijakataa. Mimi ninaponya mpaka viwete. Wanasema, je, umepata mafunuo ya kukuponya? Au unasema tu na kulalamika, Mungu unaponya, Mungu unaponya. Usikimbilie kuelewa neno la uponyaji wakati wewe humtumaini Mungu, huna imani na Mungu. Na hata kama imani uliyokuwa nayo na Mungu ni imani chafu, sio imani takatifu. Na imani hata Yesu mbinguni anaijua, ndio hata na shetani anaijua. Je, imani yako ni takatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanakuona kile itwapo leo, unakesha unaomba, kile itwapo leo unaomba, unaenda kanisani vizuri, sawa, tunakuona una imani takatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema leo leo, kwa jina la Yesu aliye hai, jaribu lolote lililokuja kwenye maisha yangu likaua kiroho changu, leo leo Yesu nisaidie. Sema amina. Wangapi wanaelewa vizuri? Yesu ni Bwana. Kama unasikiliza leo, baada ya hapa kuna kitu alikiua shetani, Mungu atakirejesha leo. Sema amina, bariki. Na wakati kinarejea, lazima upate kibali kwenye maisha yako. Ndio wewe jiulize, kila itwapo leo ulianzaje mambo yako na yakaenda, lakini jaribu lilipoingia likaua kabisa ule utaratibu wako wa utafutaji, na huna tena matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, jaribio ni mashambulizi baina yako na Mungu. Jaribio linakuletea mashambulizi ya kwako wewe na Mungu, kukutenga na Mungu. Lengo kubwa la jaribio ni kukuharibia uhusiano wako mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema kila shida, kila tatizo lililopanga kuniharibia uhusiano wangu na Mungu, leo naliwekea mipaka kwa jina la Yesu aliye hai. Natamani watu waelewe hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kuna watu majaribio yamekuja kwenye maisha yao, yamewatenga na Mungu kabisa, yameharibu uhusiano wao na Mungu, yameharibu uzuri wao na Mungu, yameharibu ushirika wao na Mungu, yameharibu ukaribu wao na Mungu. Lengo la jaribio kwenye maisha yako ni kukutenga na Mungu, ni kuua cha Mungu ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanaelewa vizuri. Nisomee Mwanzo 3 mstari ule wa 8, Mungu anaenda kukuonekania. Soma pale. Kwa hiyo jaribio ni mashambulizi.
Yanashambulia uwepo wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Nisomee pale Mwanzo.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 8, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya mti wa bustani. Bwana Mungu asiwaone. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kabisa vizuri. Hii Mwanzo 3 mstari wa 8 inakuonyesha hataki ya jaribio la Adamu na Hawa. Inakuonyesha kwa nini Adamu na Hawa wanajaribiwa. Unaweza kuelewa kitu hapa? Sema amina, barikiwe. Biblia inaonyesha Mungu alikuwa anakuja kila jioni kuja kushiriki nao katika bustani. Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua linapunga. Kwa hiyo adui alikuwa anaona hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaelewa hicho kitu, na kila anapowaacha Mungu akiondoka, anawaona wana furaha, anaona wana nguvu, wana imani, wamekuwa na hekima fulani. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo yeye alikuwa anaangalia uzuri wao na Mungu ukoje, baraka zao na Mungu zikoje, amani yao na Mungu ikoje. Kwa hiyo anawaangalia tu jinsi Mungu anakuja na anaondoka na anaenda, anavyoacha na furaha, anawacha na Mungu. Na kila anapoacha Mungu akiondoka, anawaona wanafurahia, anaona wanachekelea, anawaona wanaendelea vizuri. Adui akasema lazima tushambulie hiki kitu, afanye kitu kingine. Aliwaletea jaribio, anataka kuwaataki ule uhusiano. Biblia inasema Mungu alikuwa akitembea bustani, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Walipoanguka katika jaribio, wakawa hawawezi kumfesi Mungu tena. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna jaribio linakuja kwenye maisha yako ili likufesi wewe na Mungu, usiweze kuonana tena, usiweze kumkaribia tena Mungu. Unaweza ukaita jina la Mungu kwenye kinywa chako, lakini ndani ya kiroho chako hamna mkarimu hata kidogo. Wanagoma kusema amina. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba huyu Adamu na Hawa baada ya adui kuwatenganisha na Mungu, saa ya Mungu kuja walijificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajiweka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la jaribio la shetani kwenye maisha yako ni kukutenganisha roho wako na Mungu, ni kukutenganisha amani yako na Mungu, ni kukutenganisha furaha yako na Mungu. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo ndio maana nimekueleza kabisa, yeye amjaribu mtu, mtu anajaribu kwa tamaa yake. Unaangalia hapa Adamu na Hawa, kilichojaribu sio Mungu, ni tamaa zao. Na watu wanaelewa vizuri. Sema amina, ubariki. Usione tu kwa ajili ya vita vita, kila saa ni mtu wa vita, toka umezaliwa vita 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 vita. Kwa nini usisome Biblia ikakufundisha namna ya kutembea katika njia zimpasazo Mwenyezi Mungu? Kwa nini usisome Biblia ukashika amri za Mungu kile utakuelewa? Katika amri zile zile ambazo umeziacha, ndio ile ile mlango wako wewe kutengwa na Mungu. Kuna mtu anaelewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Kumbe kuna misingi unaweza ukaiweka kabisa katika amri za Mungu na ukafunga njia za udhaifu wa maisha yako. Bwana tusaidie. Sema, e Bwana Yesu, chochote ambacho kimenijaribu na kikaachanisha uhusiano wangu na Mungu, leo leo hiyo roho chafu inaachilia mahusiano yangu na Mungu. Yesu nisaidie. Sema amina, ubariki. Sogea. Sogea.
Bwana Kristo naye unga mufe.
Ameondoka. Sina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuja kutisha.
Mtoto alafu ni starehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ameenda kumaliza mtoto. Na mtoto wako au mjukuu wako hiyo wiki asingemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, bariki. Kila ikifika saa ngapi tu analia?
Kuanzia saa 2 mpaka saa 9, saa 8, wengine saa 4, ile tofauti tofauti.
Mpaka saa 9 Yeye analia tu. Sasa angalia,
Anaangalia ukutani huko anakuwa analia mkali
anaangalia ukutani.
Juu, anaangalia tu hivi juu hivi analia.
Analia. Sasa leo Yesu amefanya maajabu. Sogea mbele za Bwana kwa uaminifu, kuna kitu anakifanya kwenye maisha. Sema amina, bariki. Saidia. Umemwona? Umemwona vizuri? Umeangalia kwa kwenye skrini. Unaona sasa? Tunaomba hapa, tunaona anakausha, anadondoka na amekufa muda hivi. Hebu geuza. Umemkuta mzima?
Ndiyo, alimwagiwa maji ndo akanyooka.
Yesu. Sogeza vizuri uone. Unaona uko vizuri? Sema amina, ubariki. Sogea. Njoo kusaidia. Sogea na Bwana, tunamkomboa kwa damu ya Yesu. Shetani anayemtokea usiku. Wewe nani? Unaenda leo. Eh? Unasemaje? Utaua mtu. Kwa nini unamtesa wewe? Kwa nini unataka kuua mtoto wake? Haya toka. Haya toka. Haya toka. Haya toka. Haya toka. Haya toka. Achia mtoto wake. Na wewe nenda. Toka. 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 Hauna nguvu ndani yake. Hauna mamlaka ndani yake. Hauna uwezo ndani yake. Uko huru na hii mauti inawageukia wao. Haya matatizo yanawapata wao wenyewe. Sema amina, ubarikiwe. Mtalala kwa starehe na mtoto wako.
Amina.
Ila mpendeni sana Mungu.
Amina.
Tafuteni sana uso wa Mungu. Msitafute kibabaishaji. Msitafute uso wa Mungu kwa kukawizwa na mashetani. Kama kiu yako ya kutafuta Mungu ipate zaidi na zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Na kitu kinaweza kikaja kwenye maisha yako kikaukandamiza tu ukaacha Mungu, kumbe kimekusudia kukumaliza kabisa baada ya siku mbili. Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Kuna mtu anaweza kaona kitu Misri. Shetani akaingia katika bustani ya Edeni, akaleta vituko pale, wanyamazisha nafsi zao na kuzuia mipango yao na Mungu kwa ajili ya tamaa zao. Bwana Yesu asifiwe. Adui akasema lazima tushambulie hiki kitu, wakashambulia uhusiano wao na Mungu. Kwa hiyo kuna jaribu linakuja katika maisha yako kusababisha uhusiano wako na Mungu muwe mbali, upotee. Ogopa sana kama ulikuwa ni mtu wa karibu kuwa na Mungu vizuri, unampenda Mungu, unamsogelea Mungu, alafu ghafla ikaja kiu ya kukata tamaa na yaliyo ya Mungu, uelewe kabisa.
Mpango wa shetani umetimia kwenye maisha. Kwa sababu kama Mungu asipokusaidia kwako, ni nini tena kinachokuja kukusaidia? Ogopa wale watu wanaokuwa na hofu ya kumwabudu Mungu kwa sababu ya kitu fulani kupungukiwa. Hao ni wale ambao tayari ibilisi shetani ameshawatwini kwenye muda, wanasubiri muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo Mungu kukusaidia, ni nani atakayekusaidia? Kwa hiyo kuna nguvu ambazo shetani anakuletea katika udhaifu wako, unaanza kuijaza katika fikra zako, unaanza kujijaji, nitaonekanije katika eneo fulani, sina nguo za kwenda kwenye interview, wenzangu wanaenda nguo haziendi kwenye interview, na watu wakasione mapungufu yako ambayo wewe unayaona, kwa sababu tayari ule uhusiano wako na Mungu umekuwa imara. Kwa hiyo Mungu anakufichia madhaifu yako mbele za watu. Unagoma kusema amina. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo shetani aliwaletea jaribio, anataka kuwataki ule uhusiano. Biblia inasema Mungu alikuwa akitembea bustani, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Bwana Mungu asione. Walipoanguka katika jaribio, wakawa hawawezi kumfesi Mungu tena. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Wakawa hawawezi kwenda mbele za Mungu ana kwa ana tena. Bwana Yesu atusaidie. Wamejificha. Baada ya kujificha, sasa uhusiano wao na Mungu ukawa umekufa kuanzia siku hiyo. Kuna watu siku yao ya jaribio lilipokuja, na ndio siku ambayo uhusiano wao na Mungu ulikufa kabisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo muda wowote unapokuwa na msukumo wa kufanya kitu dhidi ya Mungu, unapoona hauna huo msukumo wa kufanya kitu ambacho sio sahihi, sio kitu ambacho adui analenga. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, adui alitumia tunda. Lengo alikuwa ni tunda. Kusudi lake halikuwepo kwenye tunda. Lengo lake halikuwa tunda, ila adui alitumia tunda, ila lengo lake halikuwa tunda. Lengo lake lilikuwa ni wa kuachanisha na Mungu, ila kilichomfanya awachanishe na Mungu alitumia tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo lengo la nyoka halikuwa lile tunda, ila tunda lilikuwa ni njia ya wao kupitia ili awachanishe na Mungu. Kwa hiyo lengo la shetani lilikuwa ni wao kuwaachanisha na zile baraka na ile amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lengo lilikuwa ni mahusiano yao na Mungu. Kwa hiyo muda wote unapoanguka katika majaribu, unafika mahali ambapo sisi tunakuona sura, sisi tunakuona mavazi yako, lakini wewe na mko na Mungu nje kabisa. Kuna watu wanaelewa vizuri. Ukija mbele yetu tunakuona umevaa vizuri, ukija mbele yetu tunakuona umetembea vizuri, lakini ndani yako na mahusiano na Mungu haupo kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu akubariki. Na unajua katika ulimwengu wa roho hakunaga utupu, yani hakunaga utupu. Nikisema utupu unanielewa. Yaani ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga uwazi, hakunaga utupu, hakunaga uwazi. Leo leo kazi ya shetani haina nafasi kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hakuachwani wazi. Kama Mungu ataondoka, shetani ataingia. Hizi falme mbili zinapopambana, Mungu akiondoka hivi, adui anaingia. Ni mwombaji, lakini unatafutwa na kivuli fulani ambacho hata ukikemea hakiondoki. Unafatwa na tatizo fulani ambalo hata ukijaribu kulishinda hakiondoki. Tatizo ni nini? Ulipoondoa uwepo wa Mungu, uwepo wa Ibilisi ukakaribia ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema leo leo, rudia tena, sema leo leo, uwepo wa shetani Hujaelewa, hujaelewa. Sema sasa hivi, uwepo wa shetani kwenye maisha yangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus, Jesus. Kuna mtu hajaelewa. Hebu sema leo leo, uwepo wa shetani kwenye biashara yangu, uwepo wa shetani kwenye mahusiano yangu, kwa jina la Yesu, achia leo, achia sasa, toka. Jesus. Hujaelewa vizuri, sema uwepo wa shetani kwenye mahusiano yangu, sema uwepo wa shetani kwenye maendeleo yangu, uwepo wa shetani kwa watoto wangu, uwepo wa shetani kwenye kipawa changu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia leo. Msikilize aliyoko rohoni, kuna kitu kinaingia ndani yake. Na Mungu akusaidie leo. Uwepo wa Mungu ukiondoka, uwepo wa shetani unaingia kwenye maisha. Na kinachokutesa sasa hivi ni uwepo wa shetani ulioko ndani ya maisha yako. Unaelewa vizuri? Kinachokufanya usipige hatua ni uwepo wa shetani ambao umeingia kwenye maisha yako. Hebu sema leo leo hii. Hebu sema leo leo hii. Uwepo wa shetani ndani ya familia yetu. Sema leo leo hii. Uwepo wa shetani ndani ya tumbo langu la uzazi. Sema leo hii. Uwepo wa shetani ndani ya kazi za mikono yangu. Kwa jina la Yesu, lenye mamlaka, lenye uwezo, lenye nguvu, wewe uwepo wa shetani, achia, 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 achia leo kwa jina la Yesu. Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu. Kuna kitu Mungu anataka kifanye sasa. Kuna jaribio ambalo limesababisha uwepo wa Mungu umetoka na uwepo wa shetani umeingia kwenye maisha yako. Umekata tamaa hata na ile biashara ambayo unaifanya. Leo kuna dada yako atakuachia, kuna ndugu yako atakuachia, kuna mtu wako wa karibu atakuachia, kuna jamaa yako atakuachia, kuna watu watakuachia, wataachia nyota yako, wataachia maendeleo.